Ya kuhesabu kura na kujumlisha kura inaendelea katika eneo bunge la Ol-Kalou baada ya kutwa nzima ya upigaji kura. Ili kupata taswira kamili ya shughuli hiyo, tunavuka moja kwa moja tushuhudie yale ambayo yanafanyika kwa sasa, na ikumbuke kwamba ni shughuli nzima ya kujumlisha na kuhesabu kura katika eneo bunge hilo katika kaunti ya Nyandarua. Ndio picha za moja kwa moja, mtazamaji, tazama. Na mtazamaji, tunapokupa taswira kutoka eneo bunge la Ol-Kalou, tutasalia katika eneo hilo hilo ili kukuchorea taswira kamili. Mwandishi wetu wa habari Sidney Chazima yuko tayari. Sidney Chazima, kukoje hivi sasa?
Onsare, hali ni tulivu hapa katika eneo hili la kujumlisha kura. Nikisema kwa kimombo Constituency Tallying Center ambayo iko hapa katika Ol-Kalou Senior School. Na kama ulivyoona pale picha ambazo mmezicheza, ni shughuli tu ya kuhesabu kura katika vituo ndogo ndogo hapa katika wadi tano ambazo ziko katika eneo bunge hili ambazo zimeshaanza tayari. Tunaona kwamba wale maejenti, mawakala wa IEBC pamoja na wale presiding officers wakiendeleza shughuli hiyo ya kuhesabu kura. Maejenti wa wale wagombea wakiwa pale ili kuangalia kama shughuli hiyo inaendelea vyema. Na hapo awali tumeshuhudia kwamba kumekuwa na milipuko ya vitoza machozi katika mojawapo ya vituo katika eneo hili, kituo haswa cha ACK Huruma ambapo mgombea wa UDA alipigia kura zake. Na tumeona kwamba kumekuwa na vurugu na mvurutano baina ya raia na polisi katika jiji la Ol-Kalou. Na hapa tulipo kuna hali tu tulivu, na tulikueleza hapo awali kwamba hili ndilo eneo ambapo kura ambazo zinahesabiwa katika vile vituo ndogo ndogo vitafika hapa na kujumlishwa zaidi. Na tumeona kwamba tayari kunavyo vituo ambavyo vimeshaanza kufika hapa. Kuna sanduku ambazo zimeshafikishwa hapa ili shughuli hii ya kuhesabu ianze kukamilika. Na moja kwa moja watakuwa na wasili tu wakingoja pale nje wakitambulishwa ili waanze shughuli hii ya kuhesabiwa. Na hapa ndani unaona kwamba kuna mpangilio maridhawa. Kuna mahali pa wa mawakala wa IEBC kuketi, kuna mahali pa maejenti kuketi, kuna mahali pia tu pa wagombea tofauti tofauti kuketi hapa ili kusikiza matangazo yatakavyopeperushwa mnamo saa 6 au saa 7 hivi. Onsare, sina mengi ya kukujuza, ili kuketi hapa tu kutegea vile sanduku za kura zinaingia na wale presiding officers. Tutazidi kujuza mwendo wa saa 3 kuelekea mbele. Onsare.
Na Mtazamaji, tutakuwa tunakujuza mengi tu kutoka eneo bunge la Ol-Kalou, na muda mfupi ujao tutakuwa tunakupeperushia matangazo zile kura za muda ambazo zitakuwa zinahesabiwa katika eneo bunge hilo, mtazamaji, ili tuweze kukujuza mengi zaidi. Na ikumbukwe kwamba katika eneo bunge hilo lina vituo vya upigaji kura 144 ambavyo viko katika eneo bunge hilo. Hayo yote tutakuwa tunakujuza tukiangazia mengine.